Dr. Samia Suluhu Hassan anafanya mambo makubwa kwa wananchi wetu, anafanya mambo makubwa kwa Watanzania, na hata sisi wanatabora mambo hayo yanatufikia. Sasa katika kufanya juhudi hizo na mambo hayo, sisi kama wawakilishi wa Watanzania, wawakilishi wa wananchi, tuna wajibu na tuna jukumu la kuunga mkono juhudi zinazofanywa na Mheshimiwa Rais. Hivyo basi, tunapokuja kama wawakilishi, tunapoleta uwakilishi wetu, hatuji kama wanachama wa chama fulani. Tunapokuja kwenye masuala ya maendeleo, ndugu zangu wana Uyui, tushikamane. Na jambo ambalo linaweza kufanywa na mtu mmoja peke yake. Kwa hiyo kwa huduma niliyoleta, nimeleta kwa kata ya Uyui ambayo itajumuisha kata ya Uyui, ndani zahanati iliyoko Uyui na zahanati iliyoko Imara Mihayo. Tumeelewana jamani? Ninafahamu na ninajua kwamba wengi wanafikiri wabunge tukija basi tunakuja kwenye mambo ya siasa. Hapana. Tuko hapa, nyinyi ni wananchi ambao kila mmoja ana chama chake hapo. Kila mmoja ana chama chake hapo. Lakini kila mmoja ni mwana Tabora na kila mmoja ni Mtanzania. Sasa inapofika kwenye Utanzania wetu, inapofika kwenye utabora wetu, lazima tuwe kitu kimoja. Maradhi hayana mmoja, au sio jamani? Maradhi hayana hodi, maradhi hayana chama, maradhi hayana siasa, maradhi hayana itikadi. Maradhi ni ya kila binadamu Mwenyezi Mungu anapomshushia. Sasa tunaposhushiwa lazima tutafika kupata huduma. Na ndio maana hata Mheshimiwa Rais anapofanya jambo lolote katika nchi hii, haangalii wewe ni mwanachama wa chama gani, ama unatokea wapi, ama wewe ni dini gani, ama wewe ni kabila gani. Anachoangalia wewe ni Mtanzania unayehitaji kupata huduma. Na sisi wawakilishi wa Watanzania tunamuunga mkono kwa sababu tunahitaji Watanzania waweze kupata huduma. Na nyinyi huku wana Uyui, niwaombe sana, popote mnapopita, chochote mnachofanya, tuendelee kumuombea rais wetu, mama yetu, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu amjalie afya njema, aendelee kumpa moyo wa ukarimu, aendelee kutujali Watanzania kwenye kila ambacho tunakihitaji. Mungu amtie nguvu tuweze kuvipata. Sasa tukigawanyika kwa sababu ya siasa zetu ama itikadi zetu, kidogo inaweza ikaleta changamoto, tukajikuta hata yale maendeleo yanayoletwa ya pamoja tukashindwa kuyaendeleza kwa sababu tunaamini mimi ni fulani na huyu ni fulani. Lakini niwaambie tu wamama wenzangu, wakina mama wenzangu, wakina baba zangu, vijana wangu, vijana wenzangu, kwamba tunapoelekea sasa tunakwenda kwenye chaguzi za serikali za mitaa. Chaguzi hizi tunahitaji ziwe huru, ziwe za haki, lakini tufanye chaguzi zetu kwa amani, upendo na utulivu. Lakini kubwa kuliko yote ni waase, tafuteni viongozi wanaokubalika. Msilazimishe kwa sababu mimi hawa nipo hapa na mmeniona basi mnataka hawa lazima hawa, wakati hawa huko hawanitaki. Mtaleta taharuki na mtaleta tafrani. Angalieni kiongozi anayekubalika, kiongozi ambaye ni mchapakazi, ni ambaye anasikiliza, ambaye mnadhani kwamba tukimchagua huyu tunapokwenda sasa kwenye uchaguzi wa 2025 atatuvusha kutupeleka kule ambako tunakuhitaji. Lakini awe ni kiongozi ambaye anaweza kusikiliza shida za wananchi na kuzipeleka kunakohusika ili kule ziweze kufanyiwa kazi. Nimepata taarifa kuna kijiji ambacho wameanza ujenzi wa zahanati, kijiji kinaitwa Kalumwa. Hongereni sana wananchi wa Kalumwa kwa kujitoa, mmeanza ujenzi wa zahanati, na mimi kama mbunge nimeahidi kwamba nitachangia nguvu yenu kwa kuleta simenti mifuko 10. Lakini wakati huo huo nimeambiwa pia kuna kijiji kingine, kwa hiyo hata hao pia na wao wameanza ujenzi katika Ngazi ya msingi kule wako na wao hivyo hivyo. Kwa hiyo na wao pia nimewaahidi wao, nataka nikaone. Nataka nikaone kwamba wameanza, kwa sababu wanasema wanaanza ujenzi wa madarasa. Madarasa hayo tunaita ni madarasa shikizi, yanasaidia watoto wetu kutokwenda mbali, hususan watoto wadogo kufata huduma za shule. Kwa hiyo kwa ujenzi huo nimesema binafsi nataka nije nikaone ili niweze kusaidia na mimi kuona nafanyaje ili tuweze kuendeleza lile jengo na hatimaye kuiomba serikali kwamba nguvu ya wananchi imeishia hapa, tunaomba mtusaidie sasa kumalizia ili watoto wetu waweze kupata elimu. Nilifanya hilo kwenye kata ya Kakola. Leo Kakola kuna shule ya sekondari, mmeiona? Mmeiona? Sasa ile shule ya sekondari walipoanza ujenzi walinishirikisha. Wananchi wenyewe walianza ujenzi wa madarasa haya mawili. Katika ujenzi wa yale madarasa mawili nami nilishiriki. Na niliomba sana serikali kuwasaidia wananchi wa Kakola. Walikuwa wanatoka umbali mrefu kutoka Kakola wanafata shule hapa Uyui. Nikawaambia jamani, kwanza watoto wetu wanapita kwenye changamoto nyingi. Hapa katikati kuna pori. Hatujui watoto hususan wa kike katikati hapa kuna nini? Nyumbani umuoni, shule hajafika. Hapa katikati hapa kuna nini? Na ndio zile mimba za utotoni. Lakini leo tunavyozungumza, Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan alituletea kiasi cha shilingi milioni 613 kwa ajili ya ujenzi wa sekondari ile pale Kakola. Leo watoto wetu wa Kakola hawaendi umbali mrefu kufata shule, wanasoma pale pale. Kwa hiyo hata haya maendeleo ambayo yanaanzishwa kwenye hii shule shikizi, nami nitakuwa sehemu katika kusaidia nguvu za wananchi ili na mimi niweze kuwa na mchango wangu katika elimu ya watoto wetu katika kijiji chetu hicho. Najua una vijana, utawapa vijana wa hapa. Si mpo vijana? Mpo vijana? Mnacheza? Mna timu? Ipo? Ipo timu? Basi mimi namwachia mtendaji hapa awape jezi pamoja na mipira ili angalau na nyinyi muweze kufanyaje? Kutoana jasho. Au sio jamani? Na siku zote tunasema michezo ni afya. Kwa watu wa afya wanatuambia michezo ni nini? Ni afya. Lakini michezo ni nini? Ajira. Tunaona watu wanaajiriwa kupitia michezo. Kwa hiyo naamini vijana wetu leo tuna Tabora United, kesho tunahitaji kuwa na timu nyingine na nyingine na nyingine katika mkoa wetu kupitia huku huku chini ambako ndio vipaji vinaanza.
Mimi nikupongeze mbunge wetu kwa kile unachokifanya. Kelele zako bungeni wananchi kama huko Tabora tunazisikia mama. Na mapambano yako usifikiri unachokifanya jamii nzima ya Tanzania iko inaona. Tuna smartphone hizi mama, tunasema tunakuona live. Unachokipambania tunakijua. Tunahitaji viongozi kama hawa.
Amina sana.
Ndio maana kile mzee Msukuma huko anakaa miaka mingi kwenye majimbo yao kwa sababu wanatenda ilivyo. Ni mfano mtosha, umetupa mfano mzuri. Ninachotaka kuzungumzia shule moja imeachwa Uyui, shule ya msingi. Tuna ujenzi pale. Tuna msingi wa madarasa mawili na ofisi ya mwalimu. Tuna kiwango cha kuweka mawe. Sasa tunajivuta wananchi, tunachangishana lakini hatujafikia malengo. Tunaomba mama, kampani yako pale utushike mkono.
Kwamba katika kuongeza nguvu katika ujenzi wa madarasa hayo nitaleta mifuko 10 ya simenti ili kuweza kuongeza nguvu. Kwa hiyo tayari nadaiwa mifuko 20 ya simenti kwenye kata hii, lakini pia na ahadi ya kwenda kuangalia ujenzi wa shule, lakini pia nimekuwa kuna sehemu kuna ujenzi wa matundu ya vyoo. Nako pia nitakwenda nikaone, alafu nitaona namna gani ambavyo tunaweza kusaidia. Lakini kwenye shule ya msingi ya Uyui, ni msingi? Shule ya msingi ya Uyui na msingi ambao unaanzishwa hapo kwenye zahanati, mimi nitakuwa pamoja na nyinyi wananchi wenzangu kuleta hiyo.